Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti ya serikali. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba kwa dhati kabisa nimpongeze Waziri wa Fedha kwa spichi nzuri sana. Lakini pia nimpongeze kwa kusikia kilio cha wabunge toka tumeanza kuondoa tozo zote, tozo 54. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Fedha kwa mara ya kwanza tumekuja tunafanya bajeti, sio bajeti ya pombe, sio bajeti ya sigara. Hongera sana ndugu yangu. Lakini la pili nimpongeze serikali kwa barabara ya Kigoma Nyakanazi. Naishukuru sana serikali kwa kukumbuka watu wa Kigoma. Nadhani umefika wakati sasa tuhangaike na barabara ya Mwandiga Chankere kwenda Kagunga, kwa sababu tutapitia pale Gombe ambayo itasaidia sana kwa maana ya utalii. Nawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesoma vitabu vyote hivi vya bajeti. Nimesoma mpango wa taifa. Kuna maeneo mimi nadhani ningeomba serikali tuyawekee mkazo unaostahili. Tukiyawekea mkazo unaostahili tutapata fedha nyingi sana. Na Mheshimiwa Spika, mimi leo nataka nijikite kwenye growth na production. Nadhani umefika wakati serikali tuhangaike na growth na production. Kwenye kilimo, Mheshimiwa Spika, nimeingia bungeni hapa huu mwaka, Mungu akinijalia mwaka kesho utakuwa mwaka wa 15. Haiwezekani kila mwaka nimechukua mazao machache, kila mwaka uzalishaji wa kahawa hauzidi tani 50,000. Uzalishaji wa chai tani 19,000. Pamba haizidi 300,000. Mkonge haizidi 36,000. Korosho haizidi 210,000. Nimeamua kuchukua haya machache. So nadhani Waziri wa Fedha umefika wakati ukae na Waziri wa Kilimo tupeane utaratibu kwamba ili tumpime Waziri wa Kilimo mwaka kesho tunataka aongeze tani za kilimo. Akishindwa then tujue wewe hutufanyii kazi yetu. Sasa yeye ndio aseme ili niweze kuzalisha tani hizo nyingi ninahitaji uwekezaji huu. Naona swala la growth hatuhangaiki nalo, sio sawa. Maana hata hii kodi tunayotafuta kama hakuna growth, hakuna production, ni kwamba tutaendelea kushikana mashati tu. Wenzetu wanafaidi kwa sababu ya economies of scale, kwamba hata bei ya dunia ikianguka kwa sababu umezalisha sana bado hutopata tabu. Swala la pili ni swala la samaki. Ukisikiliza hapa ni swala waziri wa uvuvi anahangaika na wavuvi kuchoma nyavu, kukimbizana nao, toka tunaingia ndio kazi tunafanya. Lakini Mheshimiwa Spika, leo wenzetu Kenya, Uganda wameanza namna mpya ya kufanya uvuvi. Wanafanya vizimba. Maana yake ni nini? Kwa kufanya vizimba, Uganda wamekwenda wamechukua wataalamu Kenya, wamewapeleka Uganda kufundisha namna ya kutengeneza vifaranga na kuvigawa bure kama serikali. Kinachotokea leo, Uganda na Kenya wataanza kuexport samaki kuliko sisi hapa. Sisi tuna Tanganyika, tuna Lake Victoria, tuna Nyasa. Kwa kweli kutohangaika na hili, hatuhangaiki kuondoa umaskini wa watu. Mheshimiwa Spika, tukihangaika na swala la vizimba, cage, wanasema fishing, caging fishing, ninayo hakika kama Tanzania tutaongeza fedha nyingi za kigeni kwa kuexport samaki. Lakini angalia nguvu zetu zinaenda wapi? Kwenye kuchoma nyavu, kwenye kukamata watu na vipuli vyao, kukamata watu na mashine zao. Huko ndio nguvu tumepeleka. Huko ambako tungepeleka tupate pesa, wala hatuendi. Na Mheshimiwa Spika, tukifanya vizimba, niwaambie kitakachotokea, uvuvi ndani ya maziwa yetu, kwa maana samaki wataendelea kuwapo, kwa sababu ukishakuwa na keji unalisha pale moja kwa moja, vinaanguka chini na samaki wengine kule chini wanakuwa. Haya hatufanyi.
Kupata kibali cha kuanzisha caging ni shughuli kubwa, Mheshimiwa Spika. Ni shughuli kubwa sana. Sasa mimi sielewi tunafanya nini. Jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la utalii. Hivi leo tuulizane, waheshimiwa wabunge, na hii naisema kwa nia njema kabisa. Ukiondoa Zanzibar, fikiria Mheshimiwa Spika, tungekuwa hatuna muungano huu, maana yake tungekuwa hatuna utalii wa bahari. Beaches Tanzania hazipo, lakini we have the longest beach kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Tunafanya nini? Beach zipo, Mungu ametuumba nazo, lakini we do nothing. So nadhani umefika wakati watu wa wizara hii waje na mkakati wa kufanya tuwe na beach hotels, tuwe na beach tourism. Mungu ametupa, hajatupa kwa bahati mbaya hiyo. Kutotumia ni dhambi. Mheshimiwa Spika, na mimi nataka leo ni suggest serikali. Tuna mbuga nyingi sana, Spika wewe unalijua sana. Mimi nataka nishauri serikali tuamue kwamba Ngorongoro na Serengeti ukitaka kwenda kule tuweke kwa watu wenye fedha. Tuseme ukiingia kule ni dola 1000, dola 2000. Mheshimiwa Spika, tutapata pesa, tutashangana hapo. Wale ambao hawana uwezo, hawana fedha, iko Mikumi, iko Selous, iko Tarangire, iko wapi, waende huko, kwa sababu wanyama watawaona. Iko Katavi, iko Ruaha, waende huko. Lakini ukitaka kwenda Serengeti, ukitaka kwenda Ngorongoro, tuseme ni for high end. Kitakachotokea, na mimi nasema Spika, hii imetokea Rwanda. Rwanda hawana vitu vya maana, wana nini? Wana chimpanzee peke yake. Walianzisha shilingi dola 750 kwa ajili ya nini? Kwenda kuona, ikawa oversubscribe. Kagame amekwenda Marekani, kakutana watu pale Silicon Valley, wakaambia unaweka hela ndogo, ndio maana wengine hatuji. Wameweka dola 1500 bado kuna jaa. Manake nini? Matajiri hawapendi kubanwa, matajiri hawapendi kuzungukwa na watu wengi. Kwa bado unaweza ukasema kwa mbuga zetu hizi mbili nitaweka tu hawa na hakika watajaa na tutapata pesa nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la biashara, nimemsikia rafiki yangu hapa amesema vizuri sana, mbunge wa Gairo Mheshimiwa Shabiby, na mimi nataka niende kwenye engo moja. Juzi Mheshimiwa Rais alifanya jambo kubwa la kihistoria, alikutana na wafanyabiashara. Moja ya mambo muhimu sana rais amesema, sijui kama naona hamna anaye pick up. Rais amesema anatamani akimaliza muda wake atengeneze mabilionea 100. Rais anatamani Watanzania waende kuwekeza Kenya, waende kuwekeza kwenye SADC, waende kuwekeza kote Afrika. Sasa Mheshimiwa Spika, ukitaka kwenda kuwekeza leo nje ya Tanzania, kupata vibali pale BOT ni shughuli kubwa mno. Leo una fedha zako kwenye bank account, there's a business unataka kwenda kuwekeza Burundi, brother, kupata vibali BOT ni shughuli kubwa mno. Kuna overregulation. Ukiweka overregulation huwezi kuendelea. Hizi nchi ambazo bado tunakuwa, lazima kuwe na flexibility. Leo hapa amesema habari ya magari kwenda, magari yote yanakwenda yanajirejista Rwanda na Zambia. Nikwambie Mheshimiwa Spika, ukiwa na magari ya transport Rwanda unalipa kodi hii moja tu, shilingi milioni 1. Basi hakuna corporate tax, hakuna nini, ni shilingi milioni hii, mmemalizana. Kwa hiyo ukiwa na magari 100 wana milioni yao 100, unaenda unalipa, shughuli imeisha. Wewe ungekuwa mfanya biashara utaacha kwenda huko? Njoo hapa kwetu, kuna corporate tax, kuna OSHA, kuna nani, kuna service levy, yote haya ni huyo mwenye magari. So kwa maana mfanya biashara yoyote atakwenda huko. Mheshimiwa Spika, nataka kusema kama tunataka kwenda huko lazima tufanye kama wenzetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nipendekeze na amesema hapa Shabiby swala la VAT kwenye petrol stations. Mimi niwaombe serikali na waziri, naomba hili ulitafakari sana. Hakuna mwenye petrol station ambaye anajiuzia mafuta. Wote mafuta anachukua kwenye depo.
Kama wewe ni mtu wa Puma unachukua Puma, kama ni Totali unachukua Totali. Kwa leo serikali ukienda pale Puma ukamuuliza swali moja, tuna petrol station ngapi? Atakwambia 50. Nipe sales zao au walivyoagiza mafuta kwa mwaka, anakupa listi yako. Akishakupa anakupa na cost unaijua kwa sababu unaeura. Maana yake ni nini? Unajua kwa kituo hiki kwa mafuta aliyouza labda lita milioni 1 kwa mwaka alipata faida kiasi hiki, atakuonyesha kosti zake, analipa kodi. Rahisi tu. Rahisi. Lakini hii tunaweka haya, amesema naweza mafuta yasifike kwenye petrol station na bado hiyo VAT yako, hiyo FD machine wala isifanye kazi. So mimi ninachosema tutafakari, umefika wakati tupunguze gharama za kukusanya kodi. Kwa sababu gharama za kukusanya kodi nazo ni kubwa sana. Kwa niombe hilo watu wa Wizara ya Fedha mtusaidie. Na mimi niseme, namshukuru Rais amesema vizuri sana. Tunahitaji tuwe na marafiki na wafanyabiashara. Naombeni sana. Unajua kwa miaka 4 hii nimekuwa namsikiza sana naibu waziri wa fedha akiwa anajibu hoja bungeni hapa. Siku zote swala la biashara kufungwa halijawahi kumshtua huyu mama hata siku moja. Anasema biashara zitafungwa, tunafungua zingine. Ni sawa, lakini jamani, hivi kuna nyongeza mbaya? Kama biashara ipo alafu ukafungua zingine, hivi ni dhambi? Kwa nini ujidai kwa kufunga? Kama unaona ni faraja, nimefunga, why? Lakini tunasahau faida. Biashara inayoanzishwa leo haileti kodi hiyo. Faida, biashara ikianzishwa leo hailipi kodi. Lakini yule aliyekuwepo huyu historia, tuna historia naye. Kwa mimi ningewaomba sana waziri, ndugu yangu, tujitahidi tusifunge biashara. Na hii habari, na mimi naomba sana hii habari ya kwa involve TAKUKURU, kwa involve watu wa vyombo vya ulinzi kwa ajili ya kodi sio sawa. Kodi tuwaachie wafanyakazi wa kodi. Kodi tuwaachie watu waliosoma kodi. Maana leo unasikia pale Wizara ya Fedha wamepangishwa foleni wafanyabiashara. Kwani ungemwita ofisi ya TRA akaenda akakutana na mtu wa TRA, kuna dhambi gani? Wai watishe, saini hapa, tutakupa siku 7 uwe umelipa. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Na naamini Mheshimiwa Rais ili halijui. Sababu rais anataka dialogue kwamba wewe njoo ufanye biashara, mimi nifanye biashara na wewe. Naombeni watu wa kodi tubadilike. La mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba sana swala la Marekani, kuna kitu anaitwa Small Business Act. Waziri wa Fedha, naomba utafakari kuleta Small Business Act, kwamba corporate tax ni 30%. Inawezekanaje Akashi alipe 30% na Serukamba Company alipe 30%? Ni watu wawili tofauti hawa. Tutengeneze utaratibu kulingana na mitaji ya watu. Tunasema kuanzia mtaji wa milioni 1 mpaka milioni 20, bracket yake iwe hii. Kutoka 20 mpaka 100 iwe hii. Kutoka 100 mpaka bilioni 1 iwe hii. Bilioni 1 and above iwe hii. Maana yake ni nini? Watu wana graduate. Akifanya vizuri zaidi anapanda kule. On doing this, tutawa incorporate watu wote wataingia kwenye wigo wa kodi. Nimalizie kwa kusema, na mimi hii nairudia tena, Watanzania wengi wote, Watanzania wote wanalipa kodi. Tofauti yetu, kuna anayelipa direct tax, kuna anayelipa indirect tax. Mtu yoyote anayenunua sukari analipa kodi. Ukinunua soda unalipa kodi. Ukinunua mkate unalipa kodi. Wote. Na ndio maana nchi zilizoendelea kama kuna eneo wanahangaika nalo ni swala la employment. Ukihakikisha watu wako wana kazi, maana yake wana purchasing power. Wakishakuwa na purchasing power watatumia, wakitumia watalipa kodi.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, na mimi namshukuru sana Waziri wa Fedha, nampongeza sana yeye na watu wake wizarani kwa kazi kubwa wanayofanya. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.